Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya yanaharibu matendo yako mazuri na thawabu za matendo yako ni intihak hurumat al-insan, kuvunja heshima za watu, kuvunja heshima za watu kwa kuwasema vibaya, kwa kuwadhulumu, kwa kuwadhalilisha na mengine mengine mengi tu, kuteta, kusambaza maneno ambayo sio ya kweli, kueneza fitna, kugombanisha, kuvunja heshima za watu. Na ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa inazungumzia, hadithi inayozungumzia ya muflis, mtu aliyefilisika. Ukiangalia hadithi ile kwa umakini utaona kwamba sio huyo mtu alikuwa hafanyi matendo mema. Mtume alipokuwa anawauliza masahaba zake, atadiruna manil muflis, munamjua aliyefilisika? Sababu akasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye hana kitu, alikuwa ana kitu saizi hana kitu. Mtume akawaambia, akawatoa kwenye mtazamo ambao wao wanao, kuona kwamba yule ambaye alikuwa na kitu, alikuwa na uwezo fulani, saa hizi nani yake imeshuka, kipato chake kimeshuka. Akawaambia sio huyo tunaizungumzia, tunamzungumzia yule ambaye yati yaumal qiyama, anakuja siku ya kiyama hali ya kuwa duniani alikuwa ameswali, ametoa sadaka, amefunga, amehiji na mengi mazuri ameyafanya, lakini wakati anayafanya hayo, waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, alikuwa pamoja na mazuri anayoyafanya, swala tano, lakini kazi yake ni kumsingizia, kusingizia watu, kamsingizia huyu kile, kamwaga damu ya yule, amekula mali ya yule kwa dhulma, amempiga yule kwa dhulma. Kwa hiyo ameyafanya mengi aliyokuwa mabaya mabaya. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atapewa huyu mema yake kila aliyemfanyia baya. Pengine mara nyingine mtu anaweza akakuteta akakufanyia mabaya, wewe mwenyewe hujijui, lakini siku ile unaambiwa huyu, unakumbuka siku ile ulifanya nini pale? Unakumbuka siku ile wewe ulijiona pengine umefanikiwa, umemdhulumu kwa maneno yako matamu mbele ya mahakimu, ukaona sawa, lakini kule unaambiwa unakumbuka ulimdhulumu huyu, haya mrudishie, unachukuliwa mema yako. Yakiisha mema yako na wale wanaokudai bado hawajaisha, yanachukuliwa mabaya ya kwao wao, unatupiwa wewe, kisha baada ya hapo unakuja kutupiwa motoni. Angalia ndugu yangu Muislamu ilivyo hapa, angalia usije ukawa katika wale waliofilisika kwa kuheshimu au kwa nini, kwa kufanya nini? Kwa kuvunja na kuziharibu heshima za watu, kwa sababu jambo hilo linaharibu sana maisha yetu au linaharibu sana matendo mazuri. Na hii ni tabia ambayo sasa hivi imeenea sana, yani watu kuharibu heshima za watu, kuwasingizia watu mambo ya ajabu ajabu, ni vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida sana. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokuwa tumekaa ndani ya chuo ndani ya mwezi mmoja tunajifunza namna ya kuishi, sasa yale maisha ndio tunatakiwa tuyaishi sasa. Kule tulikuwa kwenye mafunzo, sasa hivi ndio tunatakiwa tuyaishi. Tuseme vinavyomridhisha Allah, tufanye vinavyomridhisha Allah, tujiepushe na yale yote ambayo yatakayokuja kuharibu matendo yetu yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tukithirishe sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikathirisha kusema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu uwe katika dini yako. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe azithibitishe nyoyo zetu katika dini yake na mafundisho yake. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman nusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wala taj'alna fihi minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minad dallin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.